Yes, okay, karibu tena kwa mara nyingine. Hii ni EMP TV Online. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe ili mambo yawe ni bab kubwa zaidi. Katika The Profile leo tunakuletea historia ya aliyekuwa shujaa kwelikweli na kuacha jina lenye ukubwa ndani yake. Hapa tunamzungumzia baba hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tarehe 13 mwezi wa 4 1922 ndipo alizaliwa Nyerere katika familia ya kichifu. Nyerere alisoma mpaka Ulaya na kupata ajira yenye mshahara mnono sana. Akaamua kuachana na ajira na hatimaye kuingia kupigania uhuru. Tanganyika tukawa huru. Akasema, uhuru wetu hauwezi kuwa na maana kama wenzetu bado wanatutawala. Akaelekeza nguvu kuikomboa Afrika. Tanzania ikawa kambi ya wapigania uhuru wa watu wa kusini mwa Afrika. Urafiki Jazz wakamtia moyo kwa nyimbo walizozimba. Alikuwa ni maskini wa vitu na mali, ila alikuwa ni tajiri wa utu na watu. Nyerere aliitwa Mugendi, yaani mtembezi, lakini nyumbani kwao wakalikataa hilo jina na kushauri aitwe Kambarage, likimaanisha jina lenye nguvu ya mvua. Akaja na mvua ya uhuru ikanyesha Tanganyika. Alikataa janja janja nyingi sana na hatimaye kuibuka na kauli mbiu iliyotangazwa Afrika nzima na kusema unafiki kwake ni mwiko. Babake na Nyerere alioa wake 25. Wakati huo wake 22 ndio wake rasmi, alafu watatu walikuwa ni michepuko. Binti wa miaka 15 katika wake hao wa baba wa Nyerere alikuwa ni Mama Nyerere. Mama Nyerere alifanikiwa kuzaa watoto 8 na alikuwa mke wa 5 kwenye listi ya wake wa babake na Nyerere. Baba Nyerere alioa akiwa na umri wa miaka 47 na kufariki akiwa na umri wa miaka 82. Baba Nyerere alikuwa ni chifu wa Wazanaki, japo hakuwa na umaarufu kivile kama walivyokuwa Mkwawa, Mangungu, Fundikira, Songea na wengineo. Sijui umaana wa jina lake pia lilichangia kutokuwa maarufu, maana jina Nyerere maana yake ni kiwavi. Alizaliwa kipindi cha janga la viwa vijeshi mnamo mwaka 1860. Hata hivyo, nahisi mzee Nyerere kupata uchifu ulikuwa ni mpango wa Mungu ili Afrika tukombolewe, maana uchifu wake ndio ulimpatia Nyerere elimu nzuri. Mkoloni alianzisha shule kwa ajili ya kusomesha watoto wa machifu tu. Akasoma hadi Ulaya na kupata PhD ya heshima, lakini hakukubali kuwa kibaraka wa hao wakoloni. Walimsomesha Mandela akawalinda, walimsomesha Kenyatta akawalinda, wakamsomesha Lumumba akawapinga wakamuua, wakamsomesha Kamuzu Banda akawalinda, wakamsomesha Mugabe akawapinga wakamuita kichaa, wakamsomesha Kwame Nkrumah akawageuka wakampindua. Nyerere alilelewa katika desturi za Wazanaki. Alichunga mbuzi, ng'ombe, kondoo na kadhalika. Alikuwa ni mtu wa kufikiri tangu alipokuwa shule. Utamaduni na desturi ya zamani walikuwa wanatafutiwa wake vijana katika familia zao. Moja kati ya watu pia waliotafutiwa wake alikuwa ni Nyerere. Alitafutiwa binti wa miaka 4 ili baadaye ajawe mke wake, lakini Nyerere akamtosa kiaina. Binti huyo alikuwa anaitwa Magori Watia. Alipopelekwa kikazi Tabora, binti yule pia akahamishwa kimasomo na kupelekwa kule kule Tabora, lakini Nyerere akamchukua na kumpeleka kwa mama yake Mwitongo. Nadhani ni kwa sababu tu Nyerere dini ilimkaa sana. Alipenda kusali. Alitembea umbali wa maili 4 ili kutafuta Injili na kulijua neno la Mungu. Alipenda sana kutumia unga wa mtama ama kula aina ya chakula cha mtama, na ndio maana alikuwa na nguvu nyingi sana mpaka uwezo wa kutembea maili nyingi kutafuta hiyo elimu ya dini. Alianza shule ya msingi akiwa na umri wa miaka 14 1936. Alikuwa hana habari za michezo michezo kama ilivyo kwa wanafunzi hii leo. Mara waende kubeti, wengine waende PS game, wengine wawaze mapenzi, wengine waangalie tamthilia za Kulfi na mishale ya Ertugrul Bey na kadhalika. Alihitimu shule ya msingi Mwisenge na aliibuka kuwa mshindi kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi katika mtihani wake wa taifa. Serikali ya mkoloni ikampa ufadhili na kumpeleka kusoma Tabora Boys. Huko nako ufahari wa kuendelea kufanya vizuri ukaendelea zaidi na hatimaye kufanikiwa kuingia katika chuo cha Makerere Uganda, ikiwa ni mwaka 1943. Huko ndiko harakati za falsafa za binadamu wote ni sawa zilipoanzia. Hata kazi yake aliyosomea ilikuwa inaendana na harakati zake. Alimsoma sana John Stuart Mill. Huyu ndiye alisema kabla hujafanya jambo lolote ama maamuzi yoyote, zingatia matokeo yatakayoleta furaha kubwa kwa watu wengi. Nyerere alimuelewa sana huyu jamaa na kuamua kuziishi fikra zake. Na fikra hizi ndo zilimfanya hadi kupelekea kuacha mshahara wake mnono aliokuwa akiupata kupitia ajira yake na kwenda kupigania uhuru Tanganyika ili kuwafurahisha wengi. Nyerere hakuwa mtu mwenye tamaa wa mali na vitu, bali alikuwa na kujali watu na utu. Inasemekana hata pia serikali walipomjengea nyumba ya kuishi aliikataa. Licha ya kusoma nje ya nchi, Nyerere alipenda sana uzalendo na kupenda utamaduni wake. Watu walimpenda, walimsifu kwa kuwa aliupinga ubepari na unyonyaji. Alipokuwa shule ya msingi alipambana na Herman Abdallah, mkuu wa shule, baada ya kusemekana kuwa amekula hela za wanafunzi. Akiwa chuoni Makerere aliandika barua kwa mhariri wa gazeti la Tanganyika Standard kulaani ubepari. Katika barua hiyo iliyochapishwa mnamo mwaka 1943 ikiwa ni mwezi wa 7, alisema ni ngumu sana kufanya ubepari Afrika kwa sababu Waafrika ni wajamaa kwa asili. Lakini mwaka 1951 wakiwa Scotland, yeye na John Keto waliandika makala kwenye gazeti la chuo kupinga mpango wa wakoloni kuingia Tanganyika. Hiyo ni katika gazeti la shirika ambalo lilikuwa likiitwa Rhodesia na Nyasaland. John Keto alikuwa ni mwanasiasa mzuri sana, lakini alijikita kwenye ualimu, akabaki kuwa daraja la wengi. Alimfundisha John Malecela, Paul Lupia, David Wakati, Jackson Makweta, Horace Kolimba, Julius Sepeku pale Minaki. Alifariki tarehe 26 mwezi wa 12 2012. Alikuwa na umri wa miaka 95 na kuzikwa kwao Tanga. Alipinga unyanyasaji wa kijinsia kwa kuandika insha ikionyesha application ya falsafa za Mills katika haki za wanawake na kushauri wanawake kuto kukubali kutolewa mahari. Lakini katika hili hakueleweka, na ndo maana mpaka hii leo mahari zinaendelea. Mama alimsifu sana Nyerere kwa kumjengea nyumba baada ya kutoka Makerere. Kitendo hiki kilimfariji sana mamake aliyeachwa na mumewe ambaye alifariki mwezi wa 3 1942. Baada ya kujenga nyumba alirudi kufundisha Mirambo, enzi hizo ikiitwa Mtakatifu Maria. Akiwa Tabora alijiunga na TAA na kuchaguliwa kuwa mweka hazina wa chama kwa kuwa hakuwa mwizi. Mwezi wa 4 1946 alihudhuria mkutano wa TAA Dar es Salaam uliotangaza harakati za kupigania uhuru. Hata hivyo, mwaka 1949 kwa ushauri wa mkuu wa shule aliyekuwa akiitwa Father Richard Wash, Nyerere alienda Scotland kwa elimu ya juu kupata Masters of Arts pale University of Edinburgh. Akiwa Ulaya alifanya vibarua vya mashambani ili tu kujiongezea kipato na kusaidia familia yake. 1952 alirejea nyumbani, akajenga kijumba pale Musoma na kisha kufunga ndoa na mkewe Maria Gabriel kutoka katika kabila tofauti, ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa kwanza 1953. Alioa kabila tofauti kwa kuwa hakuamini katika ukabila. Hata hivyo, Afrika hatukuwahi kuwa na ukabila, ila tulikuwa na ukoo. Baada ya ndoa, yeye na mkewe walihamia Pugu St. Francis College, na huko ndiko ambako aliajiriwa kwa kazi yake ya ualimu. Na katika maisha yao ya ndoa walibahatika kupata watoto.
Andrea Nyerere, Anna Nyerere, Magige Nyerere, Rosemary Nyerere, Makongoro Nyerere, Madaraka Nyerere na John Nyerere. Aprili 1953 alichaguliwa kuwa rais wa TAA kutokana na umahiri wa kutetea na kujenga hoja. Mwezi wa 7 tarehe 7 1954 ilibadilishwa na kuwa TANU. Mwezi wa 8 mwaka huo huo 1954 Umoja wa Mataifa ulipendekeza Tanganyika kupata uhuru miaka 25 ijayo, lakini wazee wakakataa na kumtuma Nyerere katika kikao cha UNO. Lilikuwa ni wazo jema. Akajitoa John Rupia ambaye alikuwa na mikwanja mirefu sana kipindi hicho, kampandisha ndege Nyerere na hatimaye kufika katika kikao cha UNO. Alipofika kwenye kikao hicho, Kambarage akatoa hoja za kujenga na kutetea utawala wake. Hata pia hao UNO wakalegea, wakashindwa kabisa kuendelea kukazia mkazo kwa kuendelea wakoloni kuwatawala. Mwingereza naye tumbo joto. Ikumbuke pia Nyerere alikuwa ameajiriwa na kanisa. Waingereza wakatia fitna, tia yani zile figisu katika kanisa, na kanisa kumuuliza anataka kazi ama siasa. Lakini Nyerere kwa jeuri aliyokuwa nayo na kuamini kuwa katika siasa atapaweza, alichagua siasa. Machi 22, 1955 aliandika barua ya kujiudhuru. Mwezi wa 4 1955 huo huo akaamua kumrudisha mkewe huko Mwitongo. Mwezi wa 10 1955 akarudi Dar kwa ajili ya mapambano ya uhuru na kuhubiri uhuru nchi nzima. Alitumia pia gari la TANU kwa ajili ya kuhubiri uhuru huo. Alihamasisha matumizi ya amani badala ya nguvu wakati wa kupigania uhuru na watu wakamtii. Upepo wa Nyerere ulimsumbua sana Edward Twining, gavana wa Tanganyika, hadi na yeye kuanzisha chama cha Tanganyika United Party UTP ili kupambana na TANU. Twining alimtuhumu Nyerere kuwa anahubiri ubaguzi nchini. Nyerere akamjibu na kumwambia anaupinga ni ukoloni na sio wazungu. Wazungu wao wamefanya mengi mazuri, ila wanajinufaisha wao pekee ama wananufaisha watu wachache. Akasema shule nzuri walisoma wao, hospitali nzuri walitibiwa wao, na huo ndio ukoloni ambao Nyerere aliupinga. Kupitia gazeti la Sauti ya TANU mwaka 1958, Nyerere ilifikia hatua ya kuwatukana wazungu na kuwaita mashetani na maharamia. Hapo ndipo alikasirika na kuamua kumpiga faini ya shilingi 3,000 na akazilipa. Na hayo ndo machache kati ya mengi ambayo tumekuletea juu ya historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asante kwa kusikiliza The Profile. Mimi naitwa TADDY Taddy Nick the International kupitia kurasa za Instagram. Hivyo ndivyo ninavyopatikana. Mwandishi wa makala haya anaitwa Mensen Classic. Have a good day till next time. Bye bye.